Kama kawa kama dawa, vipi wewe unayetazama video hii? Angela Chibalonza huyu alikuwa msanii wa nyimbo za Injili ambaye abakia kwa nyoyo za watu wengi sana waliokuwa ndugu, jamaa, marafiki pamoja na mashabiki wake. Angela Chibalonza aliaga dunia mnamo tarehe 22 Septemba mwaka 2007 kwenye ajali mbaya barabarani katika barabara kuu ya Naivasha kwenda Nairobi. Aliyekuwa dansa ama mnenguaji na mtu wa pekee kabisa kutoka akiwa hai katika ajali hiyo alikuwa bwana John Isaji. Alikuwa anahojiwa na moja ya runinga za hapa nchini na alisema gari hilo lilipata ajali kwa sababu lilikuwa linaendeshwa kwa kasi sana ili waweze kumfikisha Angela kwa wakati, sababu alikuwa na tamasha lingine pale Egerton University Njoro. Ingawa msanii huyu wa nyimbo ya Ebeneza alikuwa na wazo lingine kwa sababu walikuwa wamechelewa sana kuanza safari, lakini kutokana na shinikizo na kelele za wanafunzi aliokuwa anaenda kuwatumbuiza, basi hakuwa na budi bali kuenda tu. Kutokana na vurugu za wanafunzi na sifa mbaya ambayo ingejitengeneza, ilibidi tu aende. Na kwa sababu mwanadada huyu alikuwa anajitolea na amejitolea kabisa kumtumikia Mungu, ilibidi amwambie bwana John Isaji ya kwamba lazima waende. Na walipokuwa wanajipanga kutoka, basi funguo za mwanadada huyu zikapotea na ikabidi wavunje mlango wake wa nyumba ili msanii huyu aweze kutoka waelekee kwenye tamasha hilo. Baada ya tamasha hilo ambalo lilienda hadi karibu masaa ya usubuhi, bwana John Isaji alipanda paka pale jukwani na kumdokeza Angela Chibalonza kuhusu muda wao ambao ni kidogo. Ila Angela Chibalonza akasema hawezi kushuka jukwaa kabla hajawaombea wanafunzi hao wa Egerton University Njoro. Na Angela akamwambia bwana John Isaji ya kwamba unajuaje leo ndo siku yako ya mwisho? Haujui kama Yesu anaweza kukuita leo? Ukifa leo utaenda wapi? Basi akatimiza hilo na wakaanza safari yao ya Nairobi. Walipokaribia kufika Nakuru, marehemu Chibalonza alimwomba John Isaji abadilishane na mtu mwingine kuendesha gari kwa sababu alikuwa amechoka sana, ila John hakufanya hivyo. Na walipofika Gilgil, Chibalonza ambaye alikuwa amelala kwa gari aliamka na akasisitizia Isaji ya kwamba lazima apishe mwingine aendeshe gari, na kipindi hichi Isaji akafanya hivyo na akarudi kwenye viti vya nyuma vya gari ambako aliweza kupumzika na kubebwa na usingizi. Walipofika Limuru, Isaji aliamshwa na kelele na nduru, manake gari lao lilikuwa lishagongwa na lori kutoka kwa upande wa nyuma na kutoa paa lote la gari. Manusura pekee aliyetoka kwa gari hilo bwana John Isaji aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Kijabe baada ya kuvunjika uti wa mgongo. Madaktari walimwambia hatotembea baada ya miaka 10, jambo ambalo Mungu alifanya maajabu yake na akaweza kutembea mapema kabla ya vile walifikiria. Na kwa sasa bwana John Isaji ni pasta ama mtumishi wa Mungu. Na hiyo ndio historia fupi ya Angela Chibalonza. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa video nyingine ya kurasa za sanaa kama hii, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.